تو میگردم، وای از دل پر دردم.
اینقدر بدنت زخمه، آروم بغلت کردم،
یادم میخوابوندمت روی شونم،
دردت به جونم.
یادت اون روزا لالایی تو گودال
واست میخونم،
تنها کشتنت،
لب تشنه رو خاک صحرا کشتنت، وقت مغرب پیش زهرا کشتنت، تنها کشتنت، لب تشنه رو خاک صحرا کشتنت، وقت مغرب پیش زهرا کشتنت.
مار جان تنفس تنگه، ته پیرهن سر جنگه، شمشیر زونه ها نیزه، ته تن پر از سنگه.
تسه تا پیرهن بدو تمکی ببرده،
آت مار بمیره،
ناله بزوم هلال بشنوسه او ببرده،
آت مار بمیره،
مار بمیره.
ان خنجر بن تقلا نکن خاک و خونه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hal min nasirin yansuruna. Al-Imam al-Hussein, miongoni mwa maneno yake mazuri katika uwanja wa Karbala, alitaka msaada asaidiwe kutoka kwa watu, lakini msaada huo hakuupata. Pindi pale aliposema, je, kuna mwenye kuninusuru aje kuninusuru, kuna mwenye kunisaidia aje kunisaidia. Lakini watu kwa roho zao mbaya, roho za chuki, hakujatokea mtu yoyote kumsaidia. Akauawa kikatili mjukuu wa Mtume Al-Imam al-Hussein katika uwanja wa Karbala. Sisi kama Waislamu mnaotuona tunafanya usafi katika siku ya leo katika mwezi huu mtukufu wa Muharram ambao ndio mwezi ameuawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utauliza kwa nini tunafanya usafi? Tunafanya usafi kwa sababu tunamsaidia Al-Imam al-Hussein. Tunafanya usafi kwa sababu tunamnusuru Al-Imam al-Hussein. Sisi hatukuwepo zile zama na ule wakati ambao kwamba Al-Imam al-Hussein aliuawa. Kwa hivyo sasa hivi tunafanya usafi wa mazingira, wengine wanatoa damu, tunakaa vikao tofauti tofauti kuelimishana, lakini kuiambia jamii na kuuambia ulimwengu kwamba Al-Imam al-Hussein ndiyo dawa na chachu na ndiyo darasa la kila kitu katika ulimwengu wetu wa sasa hivi na katika maisha yetu ambayo tunaishi. Kwa hiyo usafi huu ambao mnauona, wanafunzi wa Madrasatu Ummul Banin iliyopo Kigamboni wanafanya usafi kuashiria na kuiambia jamii na kuuambia mtaa wao ya kwamba usafi huu unaashiria kumuenzi mjukuu wa Mtume Al-Imam al-Hussein ambaye ameuawa kikatili katika ardhi ya Karbala. Hal min nasirin yansurna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo ni siku ambayo tumejitolea kwa ajili ya kufanya usafi kumwakilisha Imam Hussein alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuadhimisha jambo hili kubwa, lakini pia katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Muharram ni kwamba katika mwaka huu kitu ambacho nimejifunza kwa Aba Abdullah al-Hussein hususan Katika tukio la Karbala ni kwamba likulli zamanin Yazid wa likulli zamanin Hussein, kwamba katika kila zama lazima pawepo Yazid na katika kila zama lazima kuwepo na Imam Hussein alayhi salam. Kwa hiyo kama tukio la Karbala lililotokea, basi ulimwengu wetu huu wa sasa, basi matukio kama hayo yanatokea. Kwa hiyo ni wito kwa Waislamu, kwa wasiokuwa Waislamu pia kujifunza katika darasa huru la Karbun wa Bala kwa ajili ya kumwelekea Imam Hussein na kumuitikia Imam Hussein. Na sisi leo tumejitoa kwa ajili hiyo kwa kufanya usafi katika mazingira na maeneo yetu, na tusafishe nafsi zetu pia kwa darasa huru la Karbun wa Bala.
Napenda kutanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kutoa wito huu kwa kusema labbaika ya Hussein, labbaika ya shahid. Tunakuitikia ewe Imamu Hussein, tunakuitikia ewe shahid uliouawa Karbala, kwa maana kwamba labbaika ya Hussein, tunasaidia, tuna wenzi katika tukio kubwa lililotokea Karbala. Na sisi hapa zoezi linaloendelea hapa la kufanya usafi, kwamba tunamsaidia Imamu Hussein kipindi alipokuwa Karbala, aliwahitaji watu wa kuwasaidia, aliwahitaji watu kujitolea. Sasa na sisi hatukuwepo kipindi hicho, kwa hiyo sasa hivi tunaonesha nguvu zetu kwake, tunajitolea kwake kwa zoezi hili kubwa linaloendelea kufanya usafi, na wanafunzi wamejitoa kufanya usafi, na zoezi hili limesimamishwa na Hauza Ummul Banin ambayo iliyoko Kigamboni Kisota, pamoja na walimu na wanafunzi wote.
Leo ni siku ambayo tunamkumbuka Imamu Hussein katika masiku haya 10 ambayo Imamu Hussein aliuawa kikatili katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo sisi kama wafuasi wa Imamu Al-Hussein wote tunajumuika katika siku hii ya leo kwa ajili ya kumwenzi Imamu Hussein katika tukio hili la Karbala, kwa sababu enzi hizo wakati anapatwa na mtihani huu sisi hatukuwepo. Kwa hivyo kwa vile hatukuwepo, tunachotakiwa kukifanya ni kumwenzi katika masiku haya. Kwa hivyo leo tumetoka kwa ajili ya kufanya usafi. Moja katika mambo ambayo Alimamu Hussein alikuwa ametufundisha ni kufanya usafi, upendo, amani na mshikamano. Kwa hivyo basi leo sisi pamoja na wanafunzi wa Ummul Banin tuko hapa kwa ajili ya kumwenzi Imamu Hussein kwa siku hii tukufu na mwezi huu mtukufu wa Muharram ambao Imamu Hussein aliuawa kikatili katika ile ardhi ya Karbala. Hivyo wito kwa Waislamu wote, Imamu Hussein ni wa wote, Imamu Hussein ni Waislamu wote. Tunawaomba Waislamu wote tushirikiane pamoja nasi katika zoezi hili la kumwenzi Al-Imamu Hussein.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Allah walipe kila lenye kheri insha Allah. Mmeonyesha jitihada, upendo wa mazingira yetu. Alhamdulillah, Allah alipe kila lenye kheri, afanyie pesi katika maisha yenu, katika masomo yenu. Alhamdulillah, leo mazingira yamekuwa safi, ni kwa jitihada zenu. Allah walipe kila lenye kheri, awaongoze katika njia iliyokuwa nyeupe. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, nawapenda sana. Allah asimamie kila lenye kheri. Karibuni sana.
Labbaika ya Hussein! Labbaika ya Hussein! Labbaika ya Hussein!